Al-Imamu Ibnu Hajar al-Asqalani ndiye mwanachuoni aliyeieleza kwa urefu visa vingi. Katika kisa kilichonibabaisha mimi, Al-Imamu asema ikiwa mwanamke ameingiliwa na mumewe bila ya kutajwa Mwenyezi Mungu kwa dua hii, mara nyingi shetani na mumewe hushikana wakaingia pamoja. Ndio ukakuta baadhi ya watoto wa kike hawawapokei waume zao vizuri kwa sababu amuona kama balaa, badala ya kuwa kile kitu ni romantic na ncharaha, yeye huwa, kwa sababu shetani akiingia na mumeo pamoja, shetani atahakikisha amekuudhi au amempokonya. Ni wengi wanawake hata hapa Nairobi wametengwa waume zao, wanatembea na mashetani, a lot of them. Kwa hivi usimpe nafasi shetani kuingia katika bedroom yako. Ni tangu huku mwanzo, ukianza kuingia piga bismillah, sema assalamu alaikum ndani ya bedroom yako, hasa ile ambayo wewe na mumeo ndio mnaoitumia. Masahaba wanavyuoni wanasema ukipiga bismillahi wakati unaingia bedroom yako, kunatokea mambo mawili: mashetani waliokufuata hawaingii na walioko ndani wanatoka. Ukitopiga bismillahi, mashetani wale wanabakia, wanawangoja nyinyi kitandani kuwaudhi. Watawapa mambo ya kuudhika udhika tu, ili itakuwa alikupiga mswaki, msikia mtu aingiliwa, kunja huku, kunja uso huku, huyu hivi. Kutakuwa na mambo ya badala ya kuwa ni jambo la raha, huwa ni jambo la kuudhi. Na there's a lot of cases ambazo bedrooms hazikukaa vizuri ndani ya majumba, kwa sababu mashetani wakiingia katika bedroom ya mtu watamuudhi. Kwa hivyo unaambiwa ndani ya chumba chako piga salamu, hata kama hakuna mtu, fungua, sema assalamu alaikum. Neno hili salamu ni jina la Mwenyezi Mungu, shetani akilisikia hutoka. Lakini nani atapiga salamu? Mmoja aniuliza, sasa salamu hii nitakuwa nampigia nani? Wewe pale ukiswali ukisema assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, wewe unampigia nani? Kuna ami yako gani huku na shangazi yako gani huku? Kwa hivyo umeambiwa piga salamu, piga salamu. Hili neno ni jina la Mwenyezi Mungu litafanya kazi yake. Kadhalika hata katika chakula, ikiwa ndani ya nyumba yako ukiingia hukupiga bismillah, unaingia na kikundi kizima. Shetani anawaambia watoto wake, leo hapa tutalala na tutakula nyumbani. Nyumbani bismillah si ya kusomea Qur'ani tu na msikitini. Nyumbani ikiwa pale mlangoni hukupiga bismillah ukuingia, natija yake shetani huambia watoto wake, leo hapa tutakula na tutalala. Kwa hivi katika ile meza munakula pamoja, ndio kasikia dhiki mbali mbali. Sisi watu wengi waona kuingiliwa na shetani ni kuangushwa au ukapotewa na fahamu ukawa husemi. Shetani hataki upotewe na fahamu, shetani hataki uwe na fahamu, akuudhi akikuona hivi. Ni maudhiko maudhiko tu madogo madogo hivi, tabu ndogo ndogo, dhiki ndogo ndogo, jambo kidogo usharipuka, jambo ukiguswa usingizini usharipuka, kila kitu cha kuudhi. Ndivyo hivyo shetani anavyofanya. Si kwamba shetani lazima akupige ukose fahamu ufanyeje.